Yes, day 2, siku ya pili katika maonyesho ya wiki ya mavuno, anza na ekari moja kanda ya kati, makao makuu ya nchi Dodoma, viwanja ni Nyerere Square. Jatu PLC wakiwa na wadau mbalimbali wa kilimo hapa kukuletea mambo mazuri, mambo makubwa sana kupitia masuala mazima ya kilimo. Leo nipo hapa kuhakikisha napata maoni ya watu wawili watatu juu ya maonyesho haya. Mpaka sasa wamepokeaje watu wa Dodoma na nini maoni yao juu ya Jatu PLC uwepo wao hapa wiki ya mavuno anza na ekari moja. Karibu Mtanzania, karibu mtazamaji wa Jatu Talk TV.
Naitwa Philip Vumu, mkazi wa Dodoma. Nashukuru Jatu kwa kuja Dodoma kuweza kutufanikishia jambo hili. Ukiangalia mkoa huu siku za nyuma mambo ya kilimo yalikuwa yako chini, watu walikuwa na upungufu wa kupata mbegu bora, vifaa kama hivi. Kwa hiyo maonyesho yamesaidia wananchi kuweza kujua kitu gani kitawasaidia katika kilimo.
Kwa majina mimi naitwa Ana Makoti, nimekuja siku ya leo Nyerere Square. Sikutarajia kukuta hivi, lakini ndo nimefika, nimeambiwa kwamba Jatu wapo hapa. Kwa kweli nimefurahi kuwaona na naona watu wengi. Kwa hiyo nadhani wananchi wa Dodoma watachukulia fursa hii kwenye kilimo, na natumaini wananchi wengi wamehamasika, na kwa hivyo walivyokuwa wingi basi watatoka hapa tena kuhamasisha na watu wengine kuhusu kilimo. Basi Tanzania tutainuka kwa mafanikio haya. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Kwa majina naitwa Madam Hilda Maziku, niko hapa Nyerere Square kwenye maonyesho kama mnavyotuona hapa. Mimi ni mjasiriamali. Tuko hapa kwa ajili ya Jatu ambao wametualika kama wajasiriamali. Maonyesho haya kwa kweli ni mazuri sana. Sijawahi kuona maonyesho makubwa kama haya. Yaani Jatu ni kitu kikubwa, kinajulikana. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya yani wametubeba kama wajasiriamali. Na wakaribisha watu wa Dodoma wasikose kufika hapa Nyerere Square. Mambo ni mazuri na Jatu.
Kwa majina naitwa Deogratias Silayo, mkazi wa Dodoma. Leo nimekuja kutembelea maonyesho ya Jatu ya wiki ya kilimo, ambapo nimekuja kupata elimu ya kilimo na uwekezaji, ambapo katika elimu mojawapo ni kuweza kuwekeza na Jatu, ambapo naweza nikawekeza, naweza nikalima nikiwa mjini, sio lazima niwe shamba, Jatu wakalima kwa niaba yangu. Na pia nimefurahi kwamba nimeweza kujinunulia bidhaa za nyumbani hapa hapa, kutokana ni bidhaa zinauza bei nafuu kwa kila mtu anaweza akafaida. Unapata quality product ambapo haina aflatoxin, ambao unakuta kama ni sumukuvu kwa ajili ya chakula ambacho ni salama kwa binadamu. Kwa hiyo nimefurahia maonyesho ambayo ningependa mje tena Dodoma wakati mwingine.